Yeah, bwana, mambo vipi? Napenda kuambia kwamba wajanja wana subscribe lakini pia wana like na kucomment katika page zote ili mradi waangalie vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika mitandao yetu, au sio bwana? Bwana, ni BM Manukato from TZ Marashi mtaa kwa mtaa. Bwana, unajua marashi ya mtaa kwa mtaa leo yapo wapi? Hatari sana. Bwana, unamuona leo live, au sio bwana? Watu wanasema hivi, ukitaka cha uvunguni sharti uiname, lakini sisi bwana, haina kuinama, leo tunaona live, au sio bwana? Ya, ni vitu kama hivyo. Bwana, kipindi ni BM Mizuka TV. Bwana, namleta msanii mkali sana. Msanii mkali sana. Unajua nini? Bwana, sina mengi ya kusema, au vipi bwana? Asante sana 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 sana.
Oi, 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 niaje?
Bwana, mambo vipi kaka?
Fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Bomba kabisa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Okay. Watu wanaulizana kwamba huyu jamani eti baba, huyu jamani nani? Lakini pia kuna watu wako pale wanasema jamaa tunamjua sana. Bwana, unaitwa nani vile?
Yaani mimi jina langu mwanangu, si unajua ukiangalia nilivyovaa, hata ukisoma tu hapa juu unajua naitwa nani?
Yep.
Mkono Sureji ndio mimi.
We. Bwana, anaitwa Sureji. Wengi wamezoea kumsikia, wanasikia sikia tu kwamba Sureji, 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 Sureji. Lakini kipindi chako cha BM Manukato Marashi ya mtaa kwa mtaa, bwana, tumeamua tumfikie hapa live, au sio bwana? Tuje tupate mawili matatu, lakini pia hata wewe kama kuna kitu unajiuliza kutoka kwa huyu bwana, bwana, utajibiwa hapa hapa, au vipi bwana? Watu wanajiuliza kasi yako wewe, kwa sababu unajua kasi yako imegawa niko sehemu mbili. Sasa watu wanajiuliza huyu jamaa mwigizaji, huyu jamaa ni mwimbaji au nani? Bwana, hebu waambie bwana, wewe ni nani na unafanya nini?
Pengine wewe mwenyewe BM si mgeni au wengi sana sio wageni wa Sureji.
Yep.
Sureji ni director ambao kwa anashoot video za muziki, movie, yani video zote za nyimbo tofauti tofauti anashoot Sureji.
Yep. Yep.
Yani kwenye muziki anaitwa Sureji, lakini kwenye nyimbo ndio maana wanamuita director Sureji, au unaweza kusema AVPO, Sureji Video Production.
Bwana, ni mtu mmoja lakini vitu kama vyote, au sio bwana? Sasa wewe mwenye kipaji cha kulima tembele, unashindwa kufanya mambo mengine, unauza karanga, vitu vingine unashindwa kujiongeza, hata kuuza njugu unashindwa. Bwana, kitu kimoja lakini kina vitu kama vyote. Labda wewe kwa upande wa director na uimbaji, labda kwa leo umewaletea lipi watu wanaokuangalia kwa sasa?
Mimi napenda huwaga natambulisha, yani kwa interview zangu zote ninazoingia huwaga napenda sana kuwakilisha vitu vyote.
Yep. Yeah.
Siwakilishi kitu kimoja. Huwaga napenda kuwakilisha vitu vyote.
Okay. Yep.
Kwa maana kama interview nilizofanya TV juzi hapa mwezi wa 3, ina maana nilitambulisha vitu vyote.
Yep.
Kwa hiyo watu waliulizia masuala ya filamu, waliulizia masuala ya ku edit, waliulizia masuala sijui ya photographer, wakaniulizia masuala ya kuimba, wakaniulizia masuala ya kushoot. Kwa hiyo niliweza kuongea vitu vingi mwanangu. Kwa hiyo hata hapa leo ina maana nikiwaletea nitaelezea kama kazi ninazofanya.
Yeah.
Maana umekuja kunihoji kama kunihoji.
Bwana, naona watu wanazidi kuongezeka. Naona na wale pia macho kwetu, au sio bwana? Nipende kukwambia kwamba hapa bwana leo tumekutana na vitu kama vyote, au sio bwana? Wanasema sanaa ni uhuni. Kwa upande wa waigizaji pale, hebu wajibie swali. Je, sanaa ni uhuni au sio uhuni?
Hapana, hicho kitu nakataa na ni uongo kabisa.
Bwana, anasema nakataa na ni uongo kabisa. Sasa ngoja atoe vitu ambavyo kweli vinaonyesha kwamba ni uongo. Bwana, hebu toa sababu ambazo zinaonyesha kwamba ni uongo.
Sababu ambayo kwa anasababisha ni uongo, ina maana tayari zinaonekana. Wewe mwenyewe una mke na maisha tayari unaifanya ni sanaa.
Yep.
Si ndio?
Yeah.
Hivi hebu nikuulize, ushawahi kufanya uhuni kama hivyo wanavyosema?
Hapana, kitu kama hicho sio kabisa.
Kwa hiyo ina maana hata mimi naweza kusema mimi nina familia lakini siwezi kufanya upumbavu. Mimi naenda pale ni kazi kama kazi. Sawa, na hapa tayari hiyo sanaa kuna watu wamejenga, wana majumba, wamewakilisha nchi kupitia nini?
Yep. Sana.
Hiyo hiyo sanaa. Kwa hiyo anayekuja kuambia sanaa ni uhuni, huyo yani uwazo wake wa kichwa, yani kuwaza kwake ni kudogo, yani anaona ina maana kifupi hana fani ya hicho kitu, ndio maana ukimsikia sanaa uhuni, ina maana huyo hana fani ya hiyo kitu sanaa.
Bwana, mshikaji anajiuliza kwamba hivi kweli kabisa kweli mwanaume lijali, au sio bwana? Mtoto wa kike anakuja pale unaigiza naye pale, unamkiss kabisa vile vitu kama vile. Hivi kweli baadaye huwezi kumtafuta jamani, eh? Mashabiki mfuko, huwezi kumtafuta kweli?
Au uongo, siwezi kumtafuta. Mimi video zangu zote unaona nimecheza na
Aiswa yake ya Mungu umenikamata,
Na kuna movie kibao tunazifanya, sawa.
Ushakolea, nashuka chini chini ukitembea, nibebe kama mtoto nikibembea, na jicho legelege nusu usiku mama pandisha mzuka,
Kama juzi hapa kuna msanii wangu mmoja ambao kwa tunamsimamia mimi mwenyewe, tunashoot mambo ya movie, anaitwa Bagai, anarusha kwenye tamthilia nyingi, watu wanamjua.
Yeah.
Sawa.
Yes.
Kacheza sini, love sini, yani ya hot sini kabisa.
akitandani ameshuka,
Tumeondoka pale, habari hatuna, mdada akaondoka kwake tena kaja na mtu mwingine na anakuja na wapenzi wao.
michezo fulani paka kuna kucha,
Yep.
Mume wake anakaa pale, mpenzi wake anakaa pale, mnafanya vitu vilivyowaleta kazi, mnaondoka.
akidarusi panda cha ukucha.
Hiyo ndio kitu kilichopo. Anakwambia haya, siku nyingi ukipita mshuti pale na mtamani mnaweza. Hiyo ni tamaa yako wewe mwenyewe, hata kama ushuti, hata kama si msanii. Ukiwa na tamani unaweza kupita tu pale ukaona kahera au kagauni ukaanza kutamani.
Labda nikuulize kitu kimoja. Nikwambie kitu. Hivi una msisimko wa Azam A A D T, una msisimko wewe kweli?
Wa?
Yaani mwanaume ameumbiwa msisimko, pia mwanamke naye ana msisimko, au vipi bwana? Kwa upande wake yeye kwamba huenda labda hana msisimko. Je, tunaongelea kiujumla, hivi ni kweli watu wote wapo hapo?
Msisimko kama msisimko kwa mwanaume ambao kwa ni mzima, rijali, lazima awe nacho hicho kitu.
Yep.
Lakini sasa kuna kitu hichi kimoja au viwili upo pale.
Yes. Yeah. Yes.
Ukifanya ile kazi utakiwe ulete hisia ya kitu chengine, leta hisia ya kile kitu unachokifanya. Basi jua hapa niko kwenye kazi na hisia yangu inakuja hapa, jua hapa na act sanaa na si ukweli. Na maana watu wengi sana, ndio maana watu wana act kufa, wana act wanakunywa sumu, ana act anachinjwa. Ni ukweli?
Hapana, sio kweli.
Ni uongo. Kwa hiyo baba na pale siwezi kuleta hisia chochote.
Okay, sawa. Tunajua kwamba mavideo queen lazima wawe wazuri sana, au sio bwana? Sasa changamoto inakuja hivi kwamba video queen anakuwa ni mzuri sana kuliko mke wako. Hivi vipi hapo? Kweli kabisa kabisa. Ukitoa hisia pale kweli kabisa unaenda kwa nyumbani unarudi kweli vizuri kweli kabisa.
Hapana, yani kwanza ninachokwambia BM Manukato marashi mtaa kwa mtaa.
Eh. Ndio.
Sikia nikwambie, siku nyingi sana mzuri mkeo.
Au sio?
Hakuna yani hata aje vipi uliyemweka